Naitwa Emmanuel Frank Nilimo, mratibu wa maafa ofisi ya Waziri Mkuu, sehemu ya kituo cha operation na mawasiliano ya dharura. Karibuni katika maonyesho ya 49 ya biashara ya Sabasaba yenye kauli mbiu maonyesho ya biashara kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania. Hapa ulipo upo katika ofisi ya Waziri Mkuu katika banda la idara ya menejimenti ya maafa ambayo ina jukumu kubwa la kuratibu na kusimamia utekelezaji wa afua za usimamizi wa maafa nchini kwa kushirikiana na wizara, sekta na wadau mbalimbali katika ngazi zote kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kata. Katika idara ya menejimenti ya maafa tuna kituo cha operation na mawasiliano ya dharura ambacho katika kituo hiki tunapokea taarifa mbalimbali, lakini vile vile na kutoa taarifa mbalimbali za tahadhari ya mapema. Lakini kupitia kituo hiki tunatoa fursa ya mwananchi kuweza kupiga namba bure, namba 190, ambapo anaweza akatoa dharura yoyote ambayo imetokea katika eneo lake, vile vile kupata uelewa au ufahamu juu ya maafa. Karibuni sana katika maonyesho ya Sabasaba. Maonyesho haya yenye kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa, fahari ya Tanzania.
Ninaitwa Mary Awinia, ni mtakwimu mkuu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Katika maonyesho haya 49 ya Sabasaba tumekuja kueleza wananchi huduma zinazotolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Idara ya Ukuzaji Ujuzi inasimamia masuala yote ya ukuzaji ujuzi na ukuzaji ajira, ambapo katika maonyesho haya tunaweza kuwapa watu elimu ya shughuli zetu tunazoratibu. Watapata kujua masuala ya ukuzaji wa ajira nchini, sekta zinazoongoza kwa ukuzaji wa ajira, pamoja na masuala ya ukuzaji ujuzi kupitia programu ya Taifa ya Ukuzaji Ujuzi yenye maeneo manne ambayo ni wanagenzi, utarajali, ukuzaji ujuzi kwa wafanyakazi walioko makazini, pamoja na urasimishaji wa ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi. Hivyo tunaomba vijana na wadau mbalimbali wa masuala ya ajira na ukuzaji ujuzi watembelee banda letu ili kujua fursa zinazopatikana Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunakaribisha wadau wote na wananchi wote kwa ujumla katika banda letu